Hata kwa huyo jirani yako. Welcome the presence of God kwa kumpigia Yesu sadaka nzuri ya makofi, na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umesimama hivyo tu, nataka nichukue nafasi hii kukaribisha wanaotutazama kwa runinga, wewe unatutazama kwa mitandao ya kijamii, wale wanatutazama kwa Facebook, kwa YouTube, we love you so much. Karibuni hapa Jesus Winner Karatina Church, the Church of all Nations, mahali ambapo kila mtu ni mtu. Tunawapenda sana mnapoenda kujumuika pamoja nasi katika kipindi hiki cha You Are Born to Overcome. Mungu abadilishe maisha yenu, abariki maisha yenu na ainue maisha yenu. Wale wako hapa ndani ya kanisa tunawapenda sana na tunatamani kama mnaweza kuwa pamoja nasi Sunday moja moja, tubarikiwe pamoja. Ndio unasikia wakipiga makofi mazuri hivyo, wakisema tunawapenda na tunawakaribisha hapa Jesus Winner Karatina Church. Mbarikiwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wale mko karibu Nyeri County, you are most welcome here. Wale mko mbali, kuna watu kutoka Mombasa, kuna watu kutoka Nairobi, kuna watu kutoka sehemu za mbali tofauti, wanakuja, tunabarikiwa pamoja. Tunawakaribisha hapa kwa ibada zetu za Sunday, kwa ibada za Tuesday, kwa ibada za Thursday, and your life will never be the same again. We love you. God bless you so much. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, tunaweza tukaketi na Bwana wa mbinguni awabariki sana. Fungua nami kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, it is in the book of Genesis. Genesis chapter 29. Genesis chapter 29. Na kama hauna Biblia, ningeomba usikosange Biblia, afadhali uuze simu uwe na Biblia, a tangible Bible. Biblia utashika na mikono yako. Usikubali kuwa Mkristo hana Bible. Muislamu hawezi kosa Quran. Wakristo wanashindwa na Waislamu sababu they are ignorant. And I wish you are not the one. Wewe unapenda Mungu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu sisi ndio tuko na Mungu, sisi ndio tunajua mbinguni. Sema amen. We are supposed to be very active, to be so much concerned, connected na without any ignorant katika hali ya ufalme huu wa Mungu. Biblia usikubali iwekwe mbali na wewe. Kama ni siku za ibada na siku ambazo si za ibada, washa ikae karibu na wewe, na Mungu atabariki maisha yako, atakuinua na atakutenda mema. In the book of Genesis chapter 30, chapter 29, there starting from verse 30 to 35. Mtu aseme amen.
Amen.
Sema amen ya furaha.
Amen.
Mimi nimekuletea ujumbe wa furaha. Kwa hivyo ukisema amen haina furaha, nitahubiri haraka na nitamaliza haraka. Sema amen ya furaha.
Amen.
God bless you katika jina la Yesu. Maandiko ya Bwana yasoma hivi: Then Jacob also went in Rachel, and he also loved Rachel more than Leah. Underline that. He also loved Rachel more than Leah. And he served with Laban still another 7 years. When the Lord saw that Leah was unloved, he opened her womb, but Rachel was barren. Mtu aseme amen.
Amen.
Verse 32, so Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, the Lord has surely looked on my affliction. Now therefore my husband will love me. Mtu aseme amen.
Amen.
33, then she conceived again and bore a son and said, because the Lord has heard that I am unloved. Underline that. Because the Lord has heard that I am unloved, he has therefore given me this son also. And she called his name Simeon. Verse 34. She conceived again and bore a son and said, now this time my husband will be attached to me. Mtu aseme amen.
Amen.
Because I have His name will be called Levi, the Levite. Sema amen.
Amen.
Kuhani wa Bwana. 35. And she conceived again and bore a son and said, "Now I will praise the Lord." Therefore she said, "His name shall be called Judah." Then she stopped bearing. Sema amen.
Amen.
Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba wanakuchukia kwa chuki ya faida.
Amen.
Wanakuchukia kwa chuki ya faida.
Amen.
Kuna chuki ya faida. Mtu aseme amen.
Amen.
Na hapo tumesoma, na nataka ufungue macho uangalie hapa, na usikubali mawazo yako iibiwe, na usikubali kutolewa kwa sauti ya siku ya leo na shetani. Kuna chuki ambayo inakuanga chuki ya faida katika maisha ya mwanadamu. Sema amen.
Amen.
Sio chuki utalalamikia, utaongea useme wamenikataa na wamenitenga. Sio kila chuki imetokana na shetani. Kuna chuki Mungu anaweza akaashiria kwa watu wakuchukie ili waprovoke Mungu awe na hasira. Sema.
Chukia kwa sababu ya kuendelea kwako.
Amen.
Hiyo nyumba ulijenga ndio inafanya wawe na wazimu.
Ndio. Yes.
Naongea na wewe, inua mikono juu.
Ndio.
Hiyo nyumba ulijenga ndio wanafanya wakuinukie, lakini watashangaa hiyo nyumba gari itaingia.
Yes. Ndio. Shangaa.
My God, utabarikiwa na hiyo gari nimepokea. Hiyo mlango utainuliwa, utafungulia, utapitia, hawatazuia uendelee. Wamepigana na wewe sana, wanakutakia magonjwa, wanakutakia roho ya kifo, wanashikana na maadui zako ili wakutakie vile utaisha. Nasema leo hiyo iwarudia. Maadui zangu murudiwe na hiyo, wachawi wangu murudiwe na hiyo, waganga wangu murudiwe na hiyo. Hamutaniweza kwa jina la Yesu, hamutaweza watoto wa Bwana. Hiyo chuki wanakuchukia ni faida ya kuendelea kwako, ni faida ya kuinuka kwako. Nasema tutaendelea wakiwa hawataki tuendelee. Nasema tutatumikia Bwana, tutafanya ibada, tutatoa sadaka hata wakiwa hawataki kutoa, tutafanyia Bwana kazi, tutaendelea wakiwa hawataki, maana Mungu amekubali kubariki maisha yetu na kuinua maisha yetu. Hiyo magonjwa wamekutupia, nasema itawarudia, hawatakuweza. Jiza zuri la Karatina, sherehekea ushindi wa Bwana. Hiyo chuki wanakuchukia ni faida ya kuendelea kwako, ni faida ya kuinuliwa kwako. Muda si muda wataona umebarikiwa, muda si muda wataona umezaa. Wamekuita tasa, wamesema huwezi ukazaa. Hiyo ni ya kwao. Ile wivu wako nayo ni mingi sana kwa moyo. Siku hizi hata wameshindwa kufisha hicho kiwivu, lakini nasema leo, mlio na wivu kinyume na sisi, watoto wa Bwana kinyume nami na hii kanisa na watoto wa Jehova na watumishi wa Bwana, hiyo wivu itawaua wenyewe, itawafanya mzeeke wenyewe. Hamutazuia mubarikiwe, hamutazuia muendelee. Kile Bwana amekusudia kufanya katika maisha yetu lazima atafanya. Mungu amesema utapona, kupona kwako ni kwa lazima. Mungu amesema utaoa, kuoa kwako ni kwa lazima. Mungu amesema utaenda ng'ambo, kuingia ndege ni lazima. Mungu amesema utabarikiwa, kubarikiwa ni lazima. Alisema utapromotiwa, amekupatia promotion. Uko kwa orodha ya wale ambao watainuliwa Disemba. Jina la Bwana liinuliwe. Akisema anatenda, yeye si mwanadamu, hawezi akaahidi ahadi za uongo. Mlango amefungua, hata wajaribu kufunga hawawezi wakafunga. Alikuahidi mchungaji, utapata mtoto wa msichana, hawakuweza kubadilisha katika ulimwengu wa rohoni. Amekuja akiwa msichana, akiahidi anatenda, anafuata anatimiza. Aliniahidi atanipatia mtoto wa kijana, hawawezi wakabadilisha vile Yesu amesema, lazima atatenda. Akisema utapata gari, hata waseme haiwezekani, lori itafuata. Akisema utapata biashara, waseme haiwezekani, hata kuajiri watu, utaajiri watu. My God, Shakalabaganda Leke Mazaya Rikamaseketa Waiti hakutalilia. Yes, Jehovah Mediator akifungua amefungua. Wanakuchukia chuki ya faida. Ningekuwa wewe ningepiga vigelegele kwa Yesu anaweza.
Thank you, Jesus.
Ningeongezea vigelegele, anaweza.
Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Angalia jirani yako, mwambie ni chuki ya faida,
Chuki ya faida. Thank you, Jesus.
ni chuki ya faida.
Faida.
Tingiza yeye kidogo, mwambie ni chuki ya faida,
Chuki ya faida. Hallelujah.
chuki ya faida.
Amen.
Tingiza yeye tena, mwambie wanachukia watoto wako kwa faida,
Wanachukia watoto kwa faida. Thank you.
wanaonea watoto wako wivu kwa faida ya hao watoto.
Ndio. Yes. Ni kwa faida. Thank you, Jesus.
Wanaenda milimani kuomba machafu kwa faida yako. Hiyo maombi itabadilishwa, wakingojea ijibiwe, ati ijibiwe iwafeve, itajibiwa.
Heshima, akuketisha na wakubwa.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Kuna chuki ya faida inafanya Mungu akufungulie mlango usimame mbele ya watu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Waambie Yesu anaweza.
Naweza Yesu.
Waambie Yesu anaweza.
Naweza.
Pia mtu chuki ya faida inafanya wakuchukie Mungu ili akubariki.
Yes. Ndio. Amen.
My God.
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Wanakuchukia, Mungu anafungua njia kwenda ng'ambo.
Hallelujah. Amen.
Wanakuchukia, Mungu anafungua njia kwenda Amerika.
Yes. Amen.
Wanakuchukia.
Vya maadui zako.
Amen.
Kalia vizuri sawa sawa, na uwaambie hamutaniweza.
Thank you, Jesus. Hamtaniweza.
Sema chuki ya faida.
Chuki ya faida.
Maandiko inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo ambaye alipewa kazi kwa nyumba ya Laban.
Amen. Amen.
Laban alikuwa anko yake. Maandiko inasema Yakobo akafanya kazi kwa Laban miaka 7 akitaka kumuoa Rachel, lakini utaratibu wa kitamaduni wa wakati ule haungeweza kuoa msichana ule mdogo ukaasha ule mkubwa kama bado hajaoleka.
Amen.
Neno la Bwana linasema Yakobo alikuwa anapenda Rachel, lakini alikuwa anamchukia Lea. Lea alikuwa na macho inalia, macho mabaya. Wale mnaona kama mko na macho mabaya, nakwambia siku ya leo, hiyo macho kuna mtu anaipenda.
Amen. Amen.
Usijione wewe ni mbaya na usikubali kujidharau.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lea alikuwa analia macho na alikuwa hapendezi sana, lakini Rachel alikuwa msichana mrembo, mama wa kupendeza, mwendo wake akitembea, mwendo wa kupendeza, mambo ya maumbile yake ilikuwa maumbile ya kupendeza, na moyo wa Yakobo ukampenda Rachel, lakini Lea hakuwa na shughuli na yeye.
Amen. Amen.
Maandiko inasema Laban alipoenda kwake akamwambia, nataka nioe huyu msichana. Akamwambia, fanya kazi miaka 7.
Amen.
Ukifanya miaka 7 unitumikie, nitakupatia huyu msichana ambaye anaitwa Rachel. Laban ni mjanja, sema amen.
Amen.
Alijua Yakobo ako na baraka, alijua ako na Mungu, na kubarikiwa kwake amebarikiwa kwa sababu ya Yakobo.
Amen. Amen.
Hakutaka Yakobo amuondokee.
Amen.
Miaka 7 ilipokwisha, harusi ikapangwa. Angalia jirani yako, mwambie harusi.
Harusi.
Angalia mwingine, mwambie harusi ikapangwa.
Harusi ikapangwa.
Kapangwa masaa ya usiku.
Amen.
Naona nyakati zile walioana usiku, sherehe ilikuwa ya usiku na kufunga ndoa kulikuwa usiku. Wakafanya sherehe, wakafanya harusi. Yakobo kuliko apewe yule msichana alipenda anaitwa Rachel, akapewa msichana anaitwa Lea bila yeye kujua. Uso wake ulikuwa umefunikwa, hangetambua ni nani. Akaenda na yeye kwa kitanda, akalala na yeye. Asubuhi yake ilipokuja, kulipopambazuka, kuangalia, kuwakisha stima kama kulikuwa stima, akaona macho ni ya Lea, sura ni ya Lea, sio Rachel alioa. Yakobo kwa hasira akamwendea Laban, akamuuliza Laban, ni kwa nini umenitendea hii ambayo sio haki? Laban akamwambia, katika kimila zetu na utamaduni wetu hauwezi ukaoa msichana yule mdogo ukamwasha yule mkubwa, afadhali uwaoe wote wawili. Sema amen.
Amen.
Akamuuliza, sasa nitafanya nini? Nimekufanyia kazi miaka 7. Laban kujua amebarikiwa kwa sababu ya Yakobo, akamwambia itabidi sasa ufanye kazi kwangu miaka mingine 7. Sema amen.
Amen.
Miaka mingine 7. Na kwa sababu alikuwa anampenda Rachel, maandiko inasema ilikuwa kama siku chache tu kwake.
Amen.
Ilikuwa hiyo miaka ni kama wiki 2, ni kama wiki 7 tu, na hiyo mambo awe amemaliza.
Yeah.
Akakubali the agreement. Maandiko inasema akafanya kazi miaka mingine 7, miaka 7, sema amen.
Amen.
Akapewa yule msichana alikuwa anampenda, alikuwa anaitwa Rachel. Mungu akaangalia, akaona hapo hakuna haki. Sema hakuna haki.
Hakuna haki.
Sema amen.
Amen.
Akaona Yakobo licha ya Lea kumfanyia mambo yote mazuri, kuna chuki iko ndani ya moyo wake, hataki kumuona Lea. Lea akipita anamdharau. Sema amen.
Amen.
Akiongea anamwambia nyamaza, nimefanya kazi miaka mingine 7 na nimepewa the woman of my choice. Can I encourage you?
Apate chance kwako, apate ground ya kukutembelea.
Amen.
Wanakuongea kila maneno, wanaongea familia yenu kila maneno, wamesema kwenu hamwezi mkaolewa.
Ndio.
Can I encourage you?
Yes. Ndio.
Sio kuchelewa kuolewa.
Ndio.
Inawezekana uolewe na mzungu ama uolewe na tajiri, maisha yako ibadilike. Inua mikono, sema chuki ya faida,
Chuki ya faida. Thank you, Jesus.
chuki ya faida.
Amen.
Ningekuwa wewe ningepiga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Chuki ya faida.
Yes.
Kumbe mzee, kuna chuki ya faida. Chuki yani mtu anakuchukia tu, lakini anaprovoke Mungu akubariki.
Amen.
Yaani anakuchukia ili uinuliwe.
Ndio.
Chuki ya faida.
Ya faida.
Sema chuki ya faida.
Chuki ya faida.
Yaani wanakuangalia tu, wanakuchukia kwa sababu ya faida. Faida.
Thank you, Jesus.
Simama. Nasikia naona unataka kusimama. Yaani wanakuchukia kwa sababu ya gari utapewa. Anataka wakuchukie.
Yes.
Yaani wanakuchukia kwa sababu ya faida yako. Wanakuangalia tu wanasema huyu hataendelea, huyu hatabarikiwa, huyu hatainuka kwa sababu ya faida.
Amen. Thank you, Jesus.
Kuanzia leo, wacha kusema wananichukia, wacha kusema walinitenga.
Yes.
Inawezekana walikutenga ili ubarikiwe na Bwana, ili uinuliwe na Bwana, ili uonekaniwe na Bwana, ili upelekwe mbele na Bwana, ili utajirishwe na Bwana, ili upate kibali, ili uende ng'ambo, ili uingie ndege. Inua mikono, sema chuki ya faida, sema chuki ya faida, chuki ya faida.
Chuki ya faida. Chuki ya faida. Amen. Thank you, Jesus.
Wanaongea, wanasema watoto wako hawatasoma, watashangaa vile wamepasua anga ya masomo, wanafanya masters, wanaendelea, wanafanya PhD, wanaendelea katika masomo, wanafanyika maprofesa. Inaitwa chuki ya faida. Usikubali kupigana na wao tena. Nasema hiyo uchawi wanaashiria itawarudia wenyewe, hiyo uganga wanaashiria itawageuka wenyewe, hawatakuweza. Wale wameshikania na shetani ili waone ukienda chini, ndoa yako ikienda chini, watoto wako wakienda chini, nasema wataenda chini kabla wajue wako chini, watateremshwa na Bwana, watawekwa chini ya miguu yako, utawakanyaga kanyaga, hawatakuweza, hawatakufinyilia. Wataona vile unaongezeka na vile unanenepa kiroho na kifedha na kimaisha, watashangaa. Hiyo chuki wanakuchukia ni chuki ya faida, hawatakuweza, hawataniweza, hawataweza kanisa la Bwana, hawataweza hiyo biashara, hawataweza watoto wetu, hawataweza nyumba zetu, hawataweza maisha yetu. Ningekuwa wewe ningesimama na niruke niseme hawataniweza, hawataweza kuendelea kwangu, hawataweza gari yangu, hawataweza basi zangu, hawataweza biashara zangu, hawataweza ndoa yangu, hawataweza afya yangu, hawataweza huduma yangu, hawataweza mwito wangu, hawataweza maono yangu. Sema hawataniweza. Sema ni chuki ya faida.
Chuki ya faida.
Pigia Bwana makofi ya kile wanaweza.
Hallelujah.
Chuki ya faida.
Amen.
Keti kwa vichwa vya maadui zako na useme chuki yao ni ya faida kwangu, hamtaniweza.
Chuki ya faida. Amen. Thank you, Jesus.
Watoto wa hii madhabahu, hamtawezwa na maadui zenu.
Amen. Thank you, Jesus.
Wacha kung'ang'ania watu wakupende, ati hata unafanya kila juhudi wakupende. Kama walikuchukia, wachana na wao, sababu wakikuchukia hawawezi wakakupenda, na wakikupenda ni ile ya uongo, ni ile kicheko ya uongo ya shetani.
Shina nao. Ndio.
Sema shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Chuki ya faida.
Amen.
Jisemee na moyo wako, mnanichukia kwa faida yenu.
Amen.
Tabarikiwa, nitawaacha hapa hapa.
Amen.
Taendelea niwaache hapa hapa.
Hapa.
Tainuliwa niwaache hapa hapa.
Hallelujah.
Tapata Mungu na ataninyanyua juu niwaache hapa hapa.
Hapo hapo.
Chuki ya faida. Ambia jirani yako chuki ya faida.
Chuki ya faida.
Yakobo akachukia Lea. Lecho sababu ya kurukwa akachukia Lea. Alikuwa na machungu ya kurukwa sababu alijua harusi ni yake. Sema amen.
Amen.
Wakamchukia Lea na ameolewa. Lea hatatoka kwa ndoa. My God. Sababu amekula kiapo, ameoleka. Bado wako kwa ndoa, lakini machozi kila usiku, machozi asubuhi, machozi saa 6, machozi masaa ya jioni. Lea analia. Nauliza Mungu, kwani hii ni pepo gani? Kwani hii ni ndoa gani niliingia ndani yake? Ni chuki ya faida.
Amen.
Chuki ya faida.
Amen.
Pigia Yesu makofi na upige hata ya jirani yako.
Asante Yesu.
Piga, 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 piga.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Chuki ya faida.
Amen.
Chuki ya faida.
Ya faida.
Angalia jirani yako, mwambie wacha kutafuta kupendwa na watu.
Acha kutafuta kupendwa na watu.
Tafuta uhusiano wako na Mungu uwe imara.
Amen.
Tafuta kupendwa na Yesu.
Amen.
Akikupenda atakupa mtoto. Hata kama walikataa, simama na kutabiria wewe.
Yes. Ndio. Yes.
Hata kama wanakataa, lazima mama utapata.
Ndio. Lazima.
Kunyonyesha lazima utanyonyesha. Hawatakufunga tena.
Ndio.
Hiyo walifunga imetosha.
Yes.
Nasema hiyo ni chuki ya faida. Lazima utaendelea katika jina la Yesu.
Yes.
Wanakuchukia kwa faida yako.
Amen.
Sema chuki ya faida.
Chuki ya faida. Thank you, Jesus.
Wakatae, wakubali.
Amen.
Yesu akikubali, mbingu imekubali.
Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Akisema leo hiyo ploti unakaa utaiambia bye bye. Hata wafunganishe miguu, ndio wafunge mikono, lazima hiyo ploti utahama na uingie kwa nyumba yako.
Amen. Yes.
Hawatafunga hiyo, na hiyo nimepokea kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Hata wafanye nini, ama wasikie vibaya wakasirike.
Yes. Ndio.
Najua kuna watu wako hasira ya uzuri, sababu wako na wivu, na hiyo roho itawaua mapema. Mtu wa wivu hakaagi miaka mingi. Acha nikusaidie, wale watu wako wivu, they don't live long, sababu wivu iko kwa mioyo yao na hawapewi baraka, wanashereheshwa.
Kweli. Amen. Amen.
Sema, ambia jirani yako, huwa wanashereheshwa
Huwa wanashereheshwa.
sababu mioyo yao ni meusi. They don't like your progress, they don't like your success, but they are pretending as if they like it, but in their heart they don't like it. That's why God said in the book of Jeremiah chapter 17, ya kwamba ukisoma Jeremiah 17, Jeremiah 17, mashata rabaganda, rika mayanda rababozeki, rika payanda rabazia, mazia hamazia.
Thank you, Jesus.
Sema Jeremiah 17.
Jeremiah 17.
Kuna kitu Mungu aliongea hapa na huyu mtumishi wake. Mungu akimwambia anachukia watu wanaotegemea wanadamu. Akamwambia hapo anasema nini? Mstari wake wa 9. Anasema the heart is deceptive above all things and desperately wicked. Who can know it? Sikia. Usiamini watu. Ati mtu anakuambia anakupenda. Upendo gani? Sema amen.
Amen.
Upendo mzuri, ambia jirani yako, ni wa matendo.
Ni wa matendo.
Mtu anakuambia anakupenda, onyesha matendo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Onyesha, sema amen.
Matendo. Amen.
Akaendelea kusema mstari wa 10, I the Lord searches the heart.
Amen.
I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doing.
Amen. Amen. Amen.
I test every mind. I test every heart. Wale wako na mawazo machafu kinyume na wewe na mimi na madhabahu ya Bwana, kinyume na kuendelea kwako, nasema watalipwa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Watalipwa.
Wewe endelea kusimama upande wa Jehova, Mungu atatetea maisha yako.
Ndio. Amen. Hallelujah. Thank you,
Maisha yako. Tenda mema na usichoke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bariki watu, wewe usichoke. Sema amen.
Amen.
Na usisahau kusema ile ya Paulo, Galatians chapter 6, apandacho mtu atavuna.
Atavuna.
Wewe panda mema, utaishi kuvuna mema.
Amen. Mema.
Ukilala panda mema, ukiamka panda mema. Mungu hatakubali mabaya ingie kwa njia yako.
Amen.
Lea hakuchukia Rachel. He never hated Rachel. She never hated Rachel.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeye alikuwa tu anakulika na anaona kwake amepika chakula, lakini Yakobo amekataa kukula kwa Rachel. Kwa Lea ameenda kwa Rachel. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu, maandiko inasema, angalia hapo mstari huo wa 30, sema amen.
Amen.
Ukisoma hapo 30 utaona Mungu akisema Jacob also went to Rachel and he also loved Rachel more than Leah. Angalia sasa, Mungu akaona moyo wa Yakobo unapenda Rachel sana kuliko vile alimpenda Lea, na Lea ndiye alikuwa mke wa kwanza. And he served with Laban still another 7 years. When the Lord saw, angalia hapo 31, when the Lord saw that Leah was unloved, he opened her womb. My God, my God, my God. When the Lord saw that Leah was unloved, wakati Mungu aliona Lea amechukiwa, he opened her womb. Naye Mungu akafungua tumbo lake. Sema amen.
Amen.
Akafungua tumbo lake. Wale mumechukiwa, Mungu atafungua tumbo zenu.
Amen. Yes. Amen.
Wale mumechukiwa, Mungu atafungua tumbo zenu.
Ndio. Amen.
Tumbo ya biashara inafunguliwa, tumbo ya kazi inafunguliwa, tumbo ya ndoa inafunguliwa, tumbo ya uponyaji inafunguliwa, tumbo ya kibali inafunguliwa, tumbo ya pesa inafunguliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sema ifunguliwe. Mungu alipoona Lea anachukiwa, akasikia vibaya, akafunga tumbo ya Rachel, akafungua tumbo ya Lea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Sema amen. Kuna watu natabiria jioni mchana wa leo, nasema kila tumbo ilifungwa na wale wanaokuchukia inafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kila tumbo ilifungwa na wale hawakupendi inafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Walifunga tumbo ya huduma yako, hiyo huduma inainuka sasa, na hiyo nimepokea.
Yes. Yes. Ndio.
Walifunga tumbo ya kujibiwa maombi yako, hiyo maombi inajibiwa sasa, na hiyo nimepokea.
Yes. Ndio. Yes.
Walifunga tumbo ya biashara yako, unaenda unakaribia kufika, ile inaitwa almost there but never there.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Inuka na miguu yako, sema sasa naingia, sema sasa naingia.
Ndio. Naingia. Naingia.
Nimekemea roho ya almost there and never there, almost there and never there.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
I rebuke the demon almost there but never there.
I rebuke it. Yes. Yes.
I rebuke the demon almost there but never there.
I rebuke it. Yes. Yes.
Inua mikono, sema tumbo yangu inafunguka, sema tumbo yangu inafunguka.
Tumbo yangu inafunguka. Tumbo yangu imefunguka.
Nakaribisha baraka, nakaribisha baraka, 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 baraka.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. My Lord alipoona Lea anachukiwa, akafungua tumbo yake.
My Father.
Mungu akafanya azae mtoto.
Amen.
Yakobo akaenda kwake, sema amen.
Amen. Amen.
Wakapatana na mke wake. Mimi naona Yakobo alikuwa anaenda kwa Rachel siku 4, anaenda kwa Lea siku moja. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Hiyo ni ya watu wakubwa. Sema amen.
Amen.
Anakataa, sema amen, mambo ya Lea sababu alimchukia.
Amen. Alimchukia.
Alimchukia. He hated Lea. Sema amen.
Amen.
Anaenda kwa Rachel wiki 2, kwa Lea anaenda siku 2. Sema amen.
Amen.
Mungu naye akahakikisha kila wakati Yakobo alipoingia kwa Lea, sema amen, kulingana na mpangilio wa Jehova, sema mpangilio wa Bwana, Lea ameshika mimba ya kijana.
Amen. Mpangilio wa Jehova. Yes.
Lea anashika mimba ya kijana.
Amen.
Lea anashika mimba ya kijana.
Yes.
Lea anashika mimba ya kijana.
Amen.
Nasema leo kwa jina la Yesu, Mungu atatembelea maisha yako.
Leo. Yes.
Katikati ya hiyo chuki wanakuchukia,
Ndio.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Kaenda kwa Lea. Siku moja ile ananizoea, Mungu akumbuka Lea, akamkumbuka, akampatia kijana anaitwa Ruben.
Amen.
Kuna nyumba Ruben anazaliwa.
Thank you, Jesus.
Kuna nyumba Ruben anazaliwa.
Hallelujah.
Kuna mtu alichukiwa, na mimi naona walikuchukia ili Ruben azaliwe.
Ndio. Ndio. Yes.
Unajua haukushika hiyo, hujapokea vile nilikuwa natarajia.
Yes. Yes.
Kuna nyumba ilishukiwa, na mimi naona walichukia hiyo nyumba ili Ruben azaliwe.
Ndio. Yes. Amen.
Kuna huduma ilishukiwa, kuna mchungaji ulichukiwa, ninaona ulichukiwa ili Ruben azaliwe.
Ndio. Yes.
Naashiria Ruben azaliwe, napokea Ruben azaliwe katika haya madhabahu. Sema Ruben wangu azaliwe, sema Jesus.
Azaliwe. Jesus.
Lea akasema, my God.
Yes. My Jesus.
So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, the Lord has surely looked on my affliction.
Amen.
Now therefore my husband will love me.
Amen. Thank you, Jesus.
Hakika Bwana ameangalia mateso yangu na amenijalia nimezaa Ruben.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa bwanangu lazima atanipenda. Can I prophesy?
Amen. Yes.
Wale watu walikuchukia lazima watakupenda.
Ndio. Amen.
Wakiona umeanza kubarikiwa lazima watakupenda.
Ndio. Yes.
Na hiyo nimepokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Wakiona umeanza kuendelea lazima watakupenda.
Yes.
Na hiyo nimepokea.
Yes.
Wakiona Mungu ako na wewe na Mungu ako na kipendeleo
Yes.
Yes.
cha kwako,
Yes.
watakupenda.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Shikilia hiyo, watakupenda.
Amen.
Unajua Mungu ako na kipendeleo, haujuangi? Angalia jirani yako, mwambie Mungu ako kipendeleo.
Mungu ako kipendeleo.
Acha watu wale wanasemanga maombi special. Kuna maombi special. Huwezi niletea 100,000 hapa, umeuza shamba yako, ni kuombee maombi ya mtu mwingine ambaye hatoagi hata fungu ya 10. It can't work.
You can't work.
It can't.
You can't.
Hii maombi ya huyu ni special. Na hii kesi yake ni emergency.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hapo nimeswitch kwa pesa. Angalia jirani yako, mwambie tumeingia kwa pesa.
Tumeingia kwa pesa.
Huwezi kuja unatolea Mungu sadaka mzuri, wewe si mchoyo kwa Mungu, unatoaga fungu za 10 sadaka na unapenda mtumishi wa Mungu, unapenda kazi ya Mungu, hauletangi sadaka za aibu hapa. Alafu uniambie Mungu hatakuwa na kipendeleo kwako. Atakuwa na kipendeleo kwako. Ndio, atakuwa na kipendeleo kwako.
Kubwa zaidi.
Acha kuniambia hivyo ati maombi special.
He loves a cheerful giver.
Ndio, there is special prayers. Kuna washirika hutoka hapa, tafadhali. Kuna washirika hutoka hapa, sema amen.
Amen.
Wanatoka wanaenda wakisema ati kuna maombi special inaombeanwa. Enda uwaambie ndio, kuna kuanga na maombi special.
Ndio.
Hata usiwanyamazie, waambie there is special prayers.
Prayers. Amen.
Na atakuja kukufundisha hiyo, na atakufundisha biblically.
Amen.
Kuna maombi special.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mama, si mama. Si kuna maombi special? Si kuna kitu uliniletea? Mpaka nikafurahi. Sasa hivi kuna ploti. Wewe ni landlady. Landlady.
Amen.
Utaniambiaje hakuna maombi special?
Iko.
Huyo ni tenant Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Amen.
Na kuna kitu alikuja akanifanyia hapa.
Thank you, Jesus.
Sio mwaka huu. Nafikiri hata miaka 3 imepita, ni 3. Ukanisaidia kulipa kadeni ilikuwa imenifinya sana. Ukaniletea tu pesa tuzuri. Sikukuombea maombi special. Silikuombea.
Amen.
Kuna maombi special.
Ndio.
Don't be lied by people. Mungu ako kipendeleo sana.
Sana.
Alisema mimi nachukia Esau, napenda Yakobo, na wametoka tumbo moja.
Amen.
Kwa nini akachukia Esau na alikuwa mtoto?
Amen.
Kwa nini Mungu akachukia Esau na alikuwa mtoto? Kwani Esau alikuwa na makosa akiwa mtoto?
Hapana.
Lakini Mungu alisema, unajua Mungu anaona 10 years to come. 20 years, 50 years.
Amen.
Anaona decade ya kwanza, ya pili.
Tabia zile zitakuwa na Esau kabla hata azaliwe. Alimwambia Jeremia, mtoto amekoti hiyo hapa, Jeremia 1 verse 4, nilikujua kabla uumbike kwa tumbo ya mama yako na nikakumwagilia mafuta nikakufanya kuhani.
Amen.
You are a prophet to nation.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akawa na kipendeleo kwa Jeremia. Sema amen. Hata kabla azaliwe.
Amen.
Kwani hakuna watoto walikuwa wanazaliwa siku hizo?
Asaliwe. Alikuwa.
Si walikuweko? Si uende maternity saa hizi watoto wanazaliwa? Na kuna wale Mungu amesema ni watumishi wake, amewapaka mafuta, amewabariki kama mighty generals of war, na anaacha wengine.
Anasaliwa. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mungu ni wa kipendeleo. Ambia wengine. Anaangalia bidii yako kwa kazi yake, anaangalia moyo wako vile unafanyanga kazi yake, anakulipa vile moyo wako uli.
Ulivyo.
Na huwezi vuna kile hujapanda. If you are a bad person, ukiwa in the presence of people you are good. Ukiwa huko kwa kishaka, ile maombi unaomba ni ya kukatakata watu miguu na kuua watu, Mungu atakuchukia, aseme wewe na baba yako shetani mko kitu moja. The church of Jesus is quiet, but I love you. Pokea Yesu ndani yako. Mimi naongea na shetani, sema amen.
Amen.
Nasema hiyo chuki yako nayo kwako na kwa kanisa ni kwa faida yenu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Na sitoki hapo, sitoki hapo.
Thank you, Jesus.
Mungu ni wa kipendeleo, sema amen. Angalia jirani yako tena, mwambie kuna maombi special na kuna maombi si special.
Na kuna maombi si special.
Ujuage hivyo leo. Kwa hivyo usionage kama ni makosa, ujue ni tabia ya nani. Inua mikono juu, sema ni tabia ya Mungu.
Ni tabia ya Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Thank you, Jesus.
Wanakuchukia kwa sababu ya faida, hawatakuweza.
Amen. Amen.
Unajua, mimi naona ukienda mbali sana, wewe unaenda mbali sana.
Hallelujah. Thank you.
Unajua Jesus Leader Karatina, unaenda mbali.
Amen.
Unajua Yesu anakupenda. Unajua Mungu atakuinua juu ya maadui zako.
Amen.
Unajua wanakuchukia kwa sababu ya faida yao. Sema I receive it. I receive it.
In the name of Jesus.
Wanakuchukia kwa sababu ya faida yako.
Ndio. Amen.
Chuki ya faida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akapata mtoto wa kwanza akamuita Ruben.
Amen.
Mimi naona Ruben akizaliwa, Ruben wa biashara anakuja, Ruben wa gari anakuja, Ruben wa kazi anakuja, Ruben wa ndoa anakuja, Ruben wa uponyaji anakuja, Ruben wa kwenda ng'ambo anakuja.
Amen. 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 Hallelujah. Yes.
I receive it. Ruben wa kwenda Dubai anakuja. I receive it. Ruben wa kwenda Amerika anakuja. I receive it. Ruben wa Canada anakuja. I receive it. Ruben, sema I receive it. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Lea alipozaa Ruben, Lea alipozaa Ruben akasema sasa ninajua mume wangu atanipenda.
Amen.
Mume wangu atanipenda. Maana yake ni kwamba alikuwa hampendi. Sema amen.
Amen.
Akasema the Lord, akasema. So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, the Lord has surely looked on my affliction. Now therefore my husband will love me. My husband will love me. Kuna wamama naongea na wao. Bwana yako alikuchukia. Sema amen.
Amen.
Naomba sasa upendo irudi.
Amen.
Naomba upendwe sasa.
Amen.
Naomba upendwe sasa.
Amen.
Naomba upendwe sasa.
Yes.
Sema nimepokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yeah, hiyo.
Naomba Mungu akukumbuke. Mungu aanze kukuinua.
Amen. Ndio.
Mungu akutukuze.
Yes.
My God, upendo irudi.
Yes. Ndio.
Sema napokea upendo.
Napokea.
Karibisha hiyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
33 anasema, then she conceived again and bore a son and said, because the Lord heard that I am unloved, and he has called his, and that I am unloved, and he has therefore given me his son. The son also she called his name Simeon. Simeon, Simeon.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema thank you Jesus.
God, my God, nimekwambia kuna chuki ya faida.
Ya faida.
Simeon akazaliwa. Nyumba hii Simeon atazaliwa.
Amen.
Kwa mtu alichukiwa na watu wao, Simeon atazaliwa.
Amen. Thank you, Jesus.
Kwa mtu alifungwa tumbo yake, Simeon atazaliwa.
Ndio. Amen.
Kwa mtu anaitwa tasa, Simeon atazaliwa.
Ndio.
Kwa mtu anachukiwa na bwanake, Simeon atazaliwa.
Amen. Ndio.
Kwa mtu anachukiwa na mke mweza, Simeon atazaliwa.
Amen. Yes. Amen.
Simeon wa biashara, Simeon wa ndoa, Simeon wa kazi, Simeon wa afya, Simeon wa kibali.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Sema namkaribisha leo
Namkaribisha leo.
kwa jina la Yesu. Karibisha kwa sadaka ya makofi.
Namkaribisha.
Shantala Baganda 34 tukiketi inasema she conceived again and bore a son and said, now this time my husband will be attached to me because I bore him 3 sons.
Amen.
Sasa mimi najua bwanangu atashikana na mimi kwa sababu nimemzalia kijana watatu.
Amen. Amen.
Naye akamuita Levi. Levi. Levi ni tribe ya makuhani Walawi, sema amen.
Amen. Amen.
Tumbo iliyochukiwa ndio ilizaa makuhani.
Amen.
Kuna kitu hujashika.
Thank you, Jesus.
Kuna kitu nimesikia, vile ukupiga makofi hukushika, lakini kuna watu wameshika, nimesikia.
Thank you, Jesus. Amen.
Tumbo iliyochukiwa ndio ilizaa makuhani.
Ndio. Amen.
Tumbo yako ambayo imechukiwa itazaa vitu za baraka, itazaa watoto wa baraka, itazaa utajiri wa baraka.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Madhabahu ya Bwana Jesus Winner Karatina, kama kuna watu walikuchukia, ukazaa Malawi wa Bwana, ukazaa watoto wa Bwana, ukazaa maprofetesa, ukazaa maprofeta, ukazaa maevangelista, ukazaa maapostol, ukazaa watamazaya, ukazaa walimu, ukazaa wainjilisti, ukazaa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Ninatangaza kwa anga yangu, kwa anga ya hii kanisa, na wale wamezalika kwa madhabahu haya, na wale wanapokea kwa TV, kwa runinga na mitandao, Levi azaliwe, Levi azaliwe, Levi azaliwe, Levi wangu azaliwe, Levi azaliwe.
Yes. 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 Azaliwe. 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 Yes.
Karibisha hiyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
My God,
My Father.
my God. Na alipozaa Levi akasema, sasa najua bwanangu atashikamana na mimi.
Amen.
Kushikamana, sema amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu amezaa kuhani.
Kuhani.
Kuhani ndiye hushikanisha watu na Mungu.
Amen.
Kuhani ndiye hufanya ibada. Kuhani ndiye huombea watu ombi la toba. Sema amen.
Amen.
Kuhani ndiye huondolea watu makosa. Hata kama umefanya makosa gani, anasema umesamehewa na unasamehewa.
Amen.
Kuhani amezaliwa alete mapatano.
Amen. Thank you, Jesus.
Kuhani ndiye anaponya nchi ya Kenya.
Amen.
Kama kuna kitu kitaponya Kenya ni kuhani wa Bwana.
Amen.
Kama kuna mtu ataponya ulimwengu mzima na korona iende na hamtaisikia, ni kuhani wa Jehova.
Ndio. Amen.
Kuhani ndiye huambia Bwana, this is too much, Lord.
Ndio.
This now is too much.
Amen.
Ndio unaona wakati Mungu alikuwa anakasirika, Musa akiwa kwa magoti anaomba, analia, anamwambia Harun akiwa amevaa ile mavazi ya efodi, kimbia, kimbia huko, Mungu anaua watu, nenda ufukishe uvumba. Sema amen.
Amen.
Nenda umwage huko ili Mungu hasira yake ipungue.
Amen.
Kuhani ndiye huondoa kifo. Unajua hujui, hujuangi.
Thank you, Jesus.
You don't know. Haujui umuhimu wa kuhani, a prophet. Kuhani akisema utatoka jela, kijana simama, unatoka jela. Simama wewe ulikuwa umefungwa.
Amen.
Akisema si walikuwa wamekuweka jela. Sister yangu akaja hapa akatoa dhabihu. Ulikuwa uko rumande. Nikamwambia utatoka. Sasa umeketi kwa kanisa. Kuhani ndiye anasema mtu asamehewe.
Hallelujah.
Na huyo mtu anasamehewa.
Ndio.
Hata kama alifanya dhambi, anasamehewa.
Ndio. Amen.
Ukijua umuhimu wa kuhani, Lazima Mungu afanye vile unataka ifanywe.
Amen.
Anaweza fanya contrary to your will and your wish.
Amen. Thank you, Jesus.
Kuhani, pastor is very important.
Yes.
Anasimama katikati ya kifo na mtu ako hai akiwa hospitali, anaambia Mungu huyu asikufe, nachukua dhambi zake.
Amen.
Oh my God.
Thank you, Jesus.
Asamehewe. Kuhani, a prophet, a priest. A priest is very important.
Amen.
A priest is very important.
Amen.
Analeta mapatano.
Thank you, Jesus.
Analeta mapatano. Kuhani.
Thank you, Jesus.
Kuhani anaweza sema hata kama huyu alipigwa na stroke asikufe aishi. Na ndio unaendelea kuishi, walitaka kukuua, simama.
Amen.
Lakini kuhani anasimama anasema hata kama wamempiga hivyo asikufe aishi.
Amen.
Aone maadui zake wakienda chini. Yule walitaka afe, wakufe wamwache aishi.
Amen.
A prophet is very important.
Thank you, Jesus.
Ukijua umuhimu wa kuhani, wiki haitakuwa inaisha kabla umtumie kikombe cha maji. Acha hivyo, unajipenda.
Amen.
Hautaweka kuku kwa mdomo kabla uulize kama amekula kuku.
Amen.
Hautakunywa hata maji kabla uulize kuhani amekunywa maji. Hautamaliza wiki bila kumtumia kitu mzee. Hautakubali iishe Sunday to Sunday. Hautakubali kukataa kutoa sadaka na fungu ya kumi.
Amen.
Hautakubali, sema amen.
Amen.
Hautakubali kuweka kitu kwa mfuko. Paulo alisema tunawaombea mnatajirika, na sisi tuko na haki ya kukula kwa hizo vikapu zenu.
Amen.
We have right to share
Whatever good.
whatever good you have.
Amen.
Kuhani anafaa anashiriki na wewe kile unakula.
Amen.
Ukikula mayai, ukipiga pili, unasema sasa amekula mayai. Sasa amekula mayai hata kabla uweke kwa mdomo. Na huyo mzee mahali yako amekula mayai. Ai, sema amen. He is very important, very important, very important.
Amen.
If you know how to value a prophet, and I thank God, the people of old, they knew to value prophets.
Amen. Thank you, Jesus.
Wacha sasa kizazi kile kiko watu hawana haja na makuhani. Wewe unasema tu ukuje kwake akuajiri akupe mshahara wale mmeajiriwa hapa, lakini huwezi mtumia kitu kwa siku sababu unajipenda, you are selfish. Huwezi kubali mwezi iishe kabla hujaongelesha kuhani wako. Hiyo ni makosa. Sema amen.
Amen.
Mimi siwezi kubali naisha bila kuongelesha baba yangu. Yule alimtemea mate baba yangu Bishop Mwai. I have another generals who means a lot to my spirit. Sema amen.
Amen.
Siwezi kubali because I know what they carry. They have changed my life. Simama na miguu yako na upigie Yesu makofi ukiwa umesimama kila mmoja.
Thank you, Jesus.
Unalala sana.
Asante Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna watu hawalali, jipigie makofi wewe hulali.
Thank you, Jesus.
Na wewe unalala, piga makofi ya kumwamsha. Amsha huyo amelala kwa makofi. Piga, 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 piga. Piga. Sasa keti tena.
Hallelujah.
Salimia jirani yako, mwambie kuhani ni mtu wa muhimu sana. Nyosha mkono wako vile mnaguzana, mwambie kuhani ni mtu wa muhimu sana. A Levite, a Levi, Levite, Levite is very important person. Sema amen.
Amen.
Kuhani ni mtu akikula kitu yako unabarikiwa, hata bila yeye kusema amen.
Amen.
Hata kuna message unaweza tuma akose kujibu, na kusema hajajibu si kusema hutabarikiwa.
Amen.
Anaweza kuwa ako busy akose hata kujibu ama hako karibu, lakini kama imeingia kwako umebarikiwa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuhani is very important. Siku utajua hiyo, ndio utaanza kuona pesa zinanyesha mikononi.
Thank you, Jesus.
Ndio utaanza kuona hauna madeni. Ndio utaanza kuona tu magonjwa twingine tunakusumbua sumbua tumeondoka, sababu kuna kitu inakulinda, ile inakulinda, inakulinda wewe.
Amen.
Wale malaika ako nao wako kwako pia, wanatembea na wewe.
Amen. Amen.
Na hii si kwa wale hawataki, ni kwa wale mnataka. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Mlawi huyu kuhani ataleta mapatano kati ya wanadamu na Mungu. Asema na mimi na Yakobo lazima tushikane.
Amen.
Kuna watu ulitenganishwa na wao, na hawa watu ndio wako na baraka zako.
Amen.
Lazima ushikane na wao kabla mwaka uishi, utashikana na hawa watu.
Amen.
Kuna watu, angalia mtu mwambie kuna watu.
Kuna watu.
Kuna watu utapatana na wao na kabla mwaka uishe, they will change your life. I receive that in the name of Jesus.
Amen.
They will change your life.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watafanya upatane na pesa, watafanya upatane na mali, watafanya upatane na biashara, watafanya upatane na ploti ambayo ni yako, watafanya upatane na baraka.
Amen. Yes.
Na hawa watu nimewakaribisha katika jina la Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Na huwa wanaletwa kwako na nani? Sema kuhani.
Kuhani.
Anaitwa divine connector. Anakuconnect, sema amen.
Amen.
Anakuunganisha.
Thank you, Jesus.
Na hauwezi potea njia. Ukiwa na kuhani kupotea njia huwezi.
Amen.
Maandiko inasema akawatuma mitume akawaambia, nendeni mfungue hiyo punda na mwanawe, na mkiulizwa nani anaitaka semeni ni mwalimu. Sema amen.
Amen.
Na hakuna mtu aliwauliza hata swali moja.
Amen.
Kuhani atakutuma mahali kuna baraka zako, na ukifika mahali ziko hakuna mtu atajibizana na wewe wala atapigana na wewe.
Amen. Amen. Receive it.
Heshimu kuhani wako.
Amen.
Love him, value him, pray for him, bless him, wish him good. Sema amen.
Amen.
Speak blessings to him because he is blessing your children. Sema amen.
Amen.
Speak protection to him wherever he is. Tell God, cover him with the blood of Jesus. As he travel in and out, up and down, protect him. Protect him. He is my prophet.
Amen. Amen.
Asiumwe hata na mbu, asijikwae aanguke, asipatwe na shida. Maadui zake wawe maadui wako Mungu. Tetea kuhani wangu yule naendaga kwake nikiwa na shida na hajawahi niambia nirudi nyuma kule nimetoka, ananipokea.
Amen.
Your prophet is very important.
Amen. Thank you, Jesus.
Anaongea mambo na haiwezi ikabadilishwa.
Amen.
Anasema mtoto wako atasoma aende university, it will be like that, maana alisema akiwa katika upako wa Bwana.
Amen.
Usimzoee kuhani wako.
Amen.
Anasema utapata kazi, unapata. Anasema zile pesa ulikuwa unakimbizana nazo, simama, utalipwa na utapewa na utatetewa.
Amen.
Na wewe unapewa.
Amen.
Anasema mkono wako ushikane kule ulivunjwa, inashikana kwa haraka bila kusumbuka.
Jina la Yesu.
Yaani anaongea on behalf of God.
Amen.
Analazimisha mambo inakuwa vile ambavyo unatamani ikue na Mungu anataka ikue.
Jina la Yesu.
Inua mikono, sema Bwana, mwambie Yesu, bless my prophet. Bariki kuhani wangu katika jina la Yesu.
Bless my Amen.
Bless my prophet.
Amen.
May things go well with him. Let him not struggle in ministry. I will support him wherever, where I will be able.
Amen.
I will take care of him.
Amen. Amen.
Sitaki aniite aniulize swali nikose jibu.
Amen.
Baba nibariki.
Thank you, Jesus.
He is my prophet. Naleta mapatano. Sema amen.
Amen.
Anakuja kwa maadui zako wanaokuhukumu. Anawaambia asione wamekuota kidole tena. Na anasema wataenda chini.
Amen.
Wakinyosha kidole wanaanza kupigwa na Jehova kulingana na vile alisema.
Amen. Amen.
He is very dangerous. He is a man to fear. Sema amen. Na ni vizuri unauliza, je, leo akisimama kwa madhabahu ako na hasira?
Amen.
Mungu kama kuna kitu inamsumbua, muondolee hiyo hasira. Kama kuna kitu inamfinyilia, muondolee hiyo kitu. Unamwombea, sema amen.
Amen.
So akisimama mbele yako kile ataashiria kitakuwa hicho. Anaongea on behalf of God, sema amen.
Amen.
Kumbuka Elisha na wale vijana 42 walimtukana Elisha, "Panda wewe, panda wewe kiparagoto, panda, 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 panda." Na ni watoto wanacheza, wanachunga mbuzi, "Panda Elisha, panda kiparagoto." Akakasirika, sema amen. Kawageukia akasema, "Na Mungu aishivyo milele, kama mimi ni kiparagoto, tajua leo hamjui, na ni watoto tu." Dubu akatokea huko, wakakula dubu wawili, wale vijana wote 42 wakakufa dakika hiyo hiyo, Elisha akiangalia na macho. Sema amen. Kuhani, kuhani. Angalia jirani yako, mwambie penda kuhani wako, mwambie heshimu kuhani wako.
Penda kuhani wako, kuhani wako.
Sema amen.
Amen.
Mwambie ombeanga kuhani wako. Karibisha hiyo kwa jina la Yesu, analeta mapatano. Unasikiliza hapo? Akasema nitamuita Levi, na sasa najua, sema amen. Because I know my husband will be attached to me, for I have borne to him the three sons. Therefore his name shall be called Levi. 35, na ndiyo ya kumalizia. Akasema, and she conceived again and bore a son and said, "Now I will praise the Lord." Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing. Sema amen.
Amen.
Judah ni wimbo wa sifa katika maisha yako. Mungu atakufanya uzae Juda katika hiyo tumbo ambayo ililaaniwa.
Amen.
Mahali baraka huwa haziingii, Juda ataonekana amezaliwa. Na wewe utainua mikono useme jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Utainua mikono useme Yesu ameniona. Utainua mikono useme Bwana ametenda. Wamekuchukia chuki ambayo ni ya faida. Inua mikono yako juu, simama na miguu.
My Father, reke mazaya mazeke makuta mazia dinaye.